Yaani huwezi ukamsema mtu vibaya kwenye social media, unamchafua.
Mm.
Unajua kuna watu wengine wana roho ndogo eh? Unavyomwambia mtu huyu ni Freemason, huyu ni shetani. Mimi IPM sio Freemason.
Mm.
Wala sijajiunga kwenye kikundi chochote cha kishetani.
Mm.
Wewe unaponiita mimi shetani, unaponiita mimi Freemason, unaelewa mimi naweza nikawa na roho ya kustahimili mambo.
Mm. Mm.
Lakini labda na mwanangu yuko Kenya pale hana huo moyo wa kuhandle the situation kama jinsi ambavyo mimi naweza kuhandle the situation.
Mm.
Kwa yule anavunjika moyo kwamba da, baba yangu ona anavyotukanwa hivi, au labda ni kweli au sio kweli. Unaona, unamweka mtu kwenye mashaka. Kwa sababu hawa watu wanatufuata sisi by faith, kwa imani tu.
Mm.
Wanatuamini kwa imani. Sasa wewe unapojiita mtumishi afu unaanza kunichafua kwenye social media, maana yake unataka kuwashusha imani watu wanaofanyaje? Wanaotaka kuniamini mimi.
Mm. Kwa mara ya kwanza ulivyoona comment kwamba Prophet IPM wewe ni Freemason, uligundua nini?
Niligundua tu kwamba wanatukatia tamaa haraka.
Mm.
Watu wengi ambao wanatufahamu hawaamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatusimamisha juu.
Mm.
Na kwa sababu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusimamisha juu, pindi Mungu anapotuonea huruma kwa machozi yetu, kwa jasho letu, kwa umasikini wa kwetu, na kuamua kupambana kwa nguvu, kufa na kupona, na kuamua kuwa askari tusiovaa gwanda, kuzipambania ndoto zetu, na Mungu akazisikia ndoto zetu, tukasimama, tukafanya mambo, tukaleta impact katika jamii.
Mm. Mm.
Wale waliotukatia tamaa huwa wanashangaa, hawaamini. Wakati wa Mungu ukifika, hata shetani anakaa pembeni.
Mm.
Narudia tena hii jumbe nimeipenda sana. Wakati wa Mungu ukifika, hata shetani anakaa pembeni. Bwana mruhusuni apite, wakati wake umefika. Kwa hiyo wanaamua kutupa majina mabaya kwa sababu walitukatia tamaa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu kama wanaamini kwamba ni ushetani, basi na wao wajiunge. Mimi wanaambiaga hivyo, na wewe jiunge.
Mm.
Kuna mmoja aliongea akasema, saa mbovu kuna wakati nasema kweli. Kaona yaani ananiita mimi saa mbovu, lakini huwezi kuamini leo ni mshirika wangu, yupo kanisani, aliniita saa mbovu na akakiri kanisani kwamba mzee, mimi kabla sijawa mshirika wako naomba kwanza nitubu dhambi hii na inanitesa.
Yupo. Alikuita saa mbovu.
Kaambia dhambi gani umefanya? Akashika maiki akaongea pale.
Mm.
Ilikuwa ibada ya Ijumaa. Bwana mzee, bwana mimi nilikuita saa mbovu. Saa mbovu kuna wakati nafanyaje? Inasema kweli. Kwa hiyo mtu anaweza akakutukana leo kwa sababu ya kutokuwa na uelewa.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na Prophet IPM kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli, japo leo yupo kwenye staili mpya kama mnavyoiona, na maanisha kipara, amebadilisha kidogo staili fulani ya unyoaji wa nywele zake nini. Kwa hiyo nimefika hapa tuzungumze bwana. Hii ni baada ya mambo mengi kuendelea kwenye mitandao kwamba kwa nini siku hizi watumishi wa Mungu wanasemana sana. Unakuta mtumishi wa Mungu anasimama madhabahuni anamsema mtumishi mwenzake. Kwa hiyo Prophet IPM leo anakwenda kujibu maswali yote ambayo mtazamaji unatamani yapate majibu kwamba kwa nini watumishi wa Mungu sasa hivi wanakuwa wanasemana sana mtandaoni kwamba mimi ni bora kuliko yule, mimi ni zaidi kuliko yule, mimi na nguvu na upako kuliko mtumishi fulani. Kwa hiyo Prophet IPM anakwenda leo kujibu maswali yote ndani ya PTV Tanzania, na kusihi mtazamaji, twende moja kwa moja uweze kumsikia na kumuona Prophet IPM, lakini pia nitamuuliza kwa nini mwaka umeanza amekuja na staili ya kipara kama mnavyomuona. Kwa hiyo twende moja kwa moja ukamsikie ndani ya PTV Tanzania. Karibu mtazamaji umsikie. Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom peace, karibu sana.
Asante sana. Habari ya huduma?
Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu.
Sawa sawa.
Tunamshukuru kwa zawadi ya uzima ambayo ametupa.
Okay.
Yes.
Hongera sana, huduma yako iko vizuri, unasonga sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Lakini leo naona una staili mpya, yani muonekano mpya, umepiga kipara kikali sana kinawaka.
Dongo. Waita dongo vijana.
Vijana wanasema dongo hilo. Imekuwaje mtumishi?
Mimi huwa nabadilika tu.
Okay.
Naweza nikabadilika tu muda wowote. Kwa hiyo sina sitarajiki yani.
Okay.
Yaani usinitarajie.
Okay.
Kama wanavyosema afisa arudii njia. Kwa hiyo so na mimi pia nimeamua tu mwaka huu kuanza niweze kutoa tu nywele zote, kwa sababu sina kichwa cha kutisha, sina komwe.
Okay. Hivi hauna komwe?
Komwe lipo la kawaida, so lile ambalo limesogea mbele kama basi ya hudi yale. Kwa hiyo naweza nikanyoa vyovyote tu na nikawa sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mara yako ya kwanza ama ni?
Kunyoa kipara? Oh, nishawahi kunyoa kipara lakini miaka mingi kidogo, miaka kama 7 hivi iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo watu hawajanizoea kuniona katika muonekano kama huu, ndio maana watu wengi walivyoona hivi yani mpaka mtu anapiga simu, ni wewe, ni wewe hivyo.
Sawa sawa. Mbona kama siamini?
Umetoa nywele zote nini, umepata msiba au nini? Mwaka mpya huu tunaanza na style mpya, tunakuja kivingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Ushauri wa nani? Wa mama mchungaji ama ni watu wako wa karibu?
Hapana, niliamua tu kunyoa, afu ilikuwa ghafla kwa sababu ningemwambia wife angekataa, kwa sababu yeye anapendaga nibaki na nywele, anapenda mzuzu hivi.
Yeah.
So mimi niliamua kufanya maamuzi yangu. Aliniona tu nimerudi sina nywele.
Okay.
Kwa hiyo sasa ashanijua tu, ajua huyu kichwa chake kikishaamua hivi. Kwa hiyo of course sio muonekano mbaya, yeye ameuridhia pia. Kwa sababu kuna watu wakitoa nywele inakuwa shida.
Yeah.
Kuna vichwa vingine vina matuta. Sasa sisi ni kujiamini tu duniani.
Sawa sawa.
Hata huyo mwenye matuta akijiamini anaishi.
Okay.
Ukiapa maisha yako watu hutoishi.
Ukiwapa?
Ukiwapa watu maisha yako hutoishi.
Okay.
Ukibaki na maisha yako utaishi.
Sawa sawa.
Sasa 70% ya wanadamu wengi duniani wanawapa watu maisha yao.
Okay.
Kwamba wataonaje, watasemaje, wataongeaje, watadiskasi vipi, watanichukuliaje.
Ah. Sawa sawa.
Sasa watu wengi wanashindwa kuishi maisha yao kwa sababu ya namna ambavyo wanawapa watu maisha yao. Sasa mimi kidogo nimeamua kuwa na kichwa kigumu kama jinsi unavyokiona. Mimi naishi maisha yangu na namshukuru Mungu kwa hilo, nasonga mbele.
Sawa sawa. Okay. Hongera sana.
Asante sana.
Kuna moja ya muumini wako amekupigia simu baada ya kuona stari hiyo?
Wengi wengi sana. Kuna message sasa, message zaidi ya 3000, lakini na nyingine zina maswali mambo mengine mengine, lakini watu wengi wameniuliza. Wengine baba hivi na mimi nitanyoa, na mwanangu mmoja wa kiroho anaitwa Pastor Nick naye pia amenyoa baada kuona nimenyoa naye akanyoa.
Okay. Sawa sawa.
Kuna mwingine yuko Arusha naye ameona nimenyoa naye kanyoa, afu akanirushia baba nimekufuata.
Okay. Ai, ai, ai.
Kwa hiyo nikagundua pia unapokuwa kiongozi lazima uwe mfano bora, kwa sababu kile unachokifanya, unachokitenda, unachokiongea, wale wanaokuamini nao wanafuata. Yeah.
Okay. Nimekuja kwako tuzungumze kidogo bwana. Tumeona sasa hivi watumishi wengi mnasemana sana, unakuta huyu anajiona yeye ni bora zaidi kuliko mwenzake wakati wote, yani wakati nyinyi wote ni watumishi.
Ndio.
Hii inaleta picha gani na labda kitu gani ambacho huwa mnakilenga zaidi mambo ya kusemana kwenye mitandao, huyu anajiona yeye ni bora, huyu anajiona yeye ana nguvu zaidi kumzidi mwenzake?
Wako wengine wanasema kwa lengo la kutaka kufikisha ujumbe, wako wengine wanatafuta njia au mpenyo wa kupita kupanda juu. Kwa sababu mimi naamini sio kila anayenisema mimi vibaya ananichukia. Wengine wanaweza wakakuzungumzia tu ili mradi tu na wao pia wapenye. Wanasema tunaenda kupeleka mjini, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano sasa hivi namshukuru Mungu kwa kidogo kwenye social media naonekana kidogo, sio sana kidogo. Kwa hiyo ukichukua picha IPM YouTube na wewe ukaweka picha yako pale alafu ukaanza kunizungumzia, watu sasa wanataka kujua IPM kasema nini, kwa sababu tunamuomba Mungu tuongee point.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu tunamuomba Mungu tuongee point, jamii inaelewa tunachokiongea. Kwa hiyo unapoweka picha IPM pale, watu wanataka kujua, si ndio? IPM kasema nini au kafanya nini au kimetokea nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapata viewers, anapiga hela mjini, anapata viewers, YouTube analipwa. Kwa hiyo si kila anayetuongelea sisi mabaya au anayemuongelea mtu fulani mabaya basi anamaanisha hicho anachokiongea. Na kwa asilimia zaidi ya 80 kwa sasa ni wanataka kujulikana, wanataka kiki.
Okay.
Unamuongelea mtu kabisa, unamwona huyu mtu kama yuko serious hivi, lakini kumbe nyuma ya pazia unajua kabisa kwamba hapana, sicho hichi ambacho anakizungumza, ni kitu kingine.
Okay.
Na kuna mmoja mimi alishawahi alikuwa ananiongelea ongelea mabaya sana nini, ananichafua sana kwenye mitandao. Siku moja tukaonana posta, tulikuwa kwenye kikao, tulikuwa tumeitwa na mkurugenzi wa CRDB.
Kwa hiyo tukawa tunazungumza, alivyoniona pale akanyanyuka, anataka kuja kunisalimia. Sasa mimi unafiki siwezagi.
Mm.
Kamwangalia. Sasa nimpige makofi, mpige ngumi, nifanyeje? Yaani nilikasirika nilivyomwona, nilichukia kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi sinaga unafiki, lakini roho nyingine naambia wewe ni IPM.
Sawa sawa.
Wewe ni IPM, wewe ni IPM. Nini maana yake? Yaani kwamba kuna watu wanakufuatilia, unajua?
Mm.
Ukishakuwa mtu fulani, yani kuna vitu vingi unatakiwa ujicontrol sana.
Sawa sawa.
Sometimes kuna watu wanatukera mpaka unatamani uingie mwilini, lakini ukiangalia ile value Mungu aliyokupa na jamii ambayo Mungu amekupa inakuamini na kufuatilia, basi unashuka tu chini, alafu unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasonga mbele.
Mm.
Kwa hiyo wakituona wanatuchekea, tukiwa mbali nao wanatutukana.
Mm.
Sasa unagundua hawa hawamaanishi wanachokisema, sababu kama wewe unanichafua kwenye mitandao, unanisema vibaya, mbona ukiniona unataka kunikumbatia?
Mm. Mm.
Unakumbatia nini sasa?
Wanasemaga labda ile kwamba kuficha maovu mbele za watu.
Hamna, ni unafiki tu.
Mm.
Mimi kama sikupendi sikupendi tu, na kama nakupenda nakupenda tu.
Mm.
Mimi sina kona, yani ndio shida ya IPM.
Tumeona watumishi wengi yani wakisemana, lakini kwenye matukio labda kwenye ile mialiko naona wanapeana mikono, Bwana asifiwe, hongera sana, huduma yako inasonga bwana. Mm.
Sasa huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Huwezi ukamsema mtu, yani huwezi ukamsema mtu vibaya kwenye social media, unamchafua.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wengine wana roho ndogo eh? Unavyomwambia mtu huyu ni Freemason, huyu ni shetani. Mimi IPM sio Freemason.
Mm.
Wala sijajiunga kwenye kikundi chochote cha kishetani.
Mm.
Wewe unaponiita mimi shetani, unaponiita mimi Freemason, unaelewa mimi naweza nikawa na roho ya kustahimili mambo.
Mm. Mm.
Lakini labda na mwanangu yuko Kenya pale, hana huo moyo wa kuhandle the situation kama jinsi ambavyo mimi naweza kuhandle the situation.
Mm.
Kwa yule anavunjika moyo kwamba da, baba yangu ona anavyotukanwa hivi, au labda ni kweli au sio kweli. Unaona, unamweka mtu kwenye mashaka, kwa sababu hawa watu wanatufuata sisi by faith, kwa imani tu, wanatuamini kwa imani.
Mm.
Sasa wewe unapojiita mtumishi afu unaanza kunichafua kwenye social media, maana yake unataka kuwashusha imani watu wanaofanyaje, wanaotaka kuniamini mimi.
Mm.
Ndio maana kuna watumishi wengine sasa hivi wameanza kwenda mahakamani. Unamchafua, anakwenda mahakamani, anakushtaki na utamlipa, na anafungua faili na inaruhusiwa kabisa kwa mujibu wa sheria.
Anafungua faili.
Wewe si unanitukana mimi IPM, mimi nampigia profesa, profesa, ya habari yako salama, kuna mtu huyu huyu amenichafua, twende kazi, kanipanda kichwani, huyu ananiita mimi shetani.
Mm. Kanipanda kichwani huyo. Mm.
Sasa nataka aende akatoe ushahidi mbele ya mahakama ya Tanzania. Mimi ni shetani kivipi?
Mm.
Kwa sababu mimi nina watu nawaongoza duniani, Tanzania, Afrika na wapi na duniani, wananiamini kama mimi mtumishi wa Mungu.
Mm.
Wewe unakuja unaniita mimi shetani, Freemason.
Freemason huyo.
Mimi sio Freemason. Ushawahi kuona mimi nimekiri wapi mimi kwa mimi ni Freemason? Sijawahi kukiri mimi kwamba mimi ni shetani. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, namtumikia Kristo aliye hai. Kwa hiyo nikienda mahakamani nikikuburuza, nikikwambia unitafutie bilioni 2 za kunichafua, utaanza kuzimia zimia pale kwenye nini, kwenye korido za mahakama.
Mm.
Mwisho wa siku utaanza kupigia maaskofu wanitafute, oh hivi na hivi, kitu ambacho sio sawa. Sisi wengine hatufanyi hizo action kwa sababu tumezoea kutukana, kwa sababu wengine tuna roho ngumu.
Mm. Mm.
Lakini wako watumishi wa Mungu ambao maybe hawana hizo roho nyepesi, unaelewa vizuri, watareact afu mambo yatakuwa mabaya.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakubaliana na yote tu, kwa sababu usipotukana una shida, na ukichekewa na watu wote pia una shida.
Mm. Kwa mara ya kwanza ulivyoona comment kwamba Prophet IPM wewe ni Freemason, uligundua nini?
Niligundua tu kwamba wanatukatia tamaa haraka.
Mm.
Watu wengi ambao wanatufahamu hawaamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatusimamisha juu.
Mm.
Na kwa sababu hawaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatusimamisha juu, pindi Mungu anapotuonea huruma kwa machozi yetu, kwa jasho letu, kwa umasikini wa kwetu, na kuamua kupambana kwa nguvu, kufa na kupona, na kuamua kuwa askari tusiovaa gwanda, kuzipambania ndoto zetu, na Mungu akazisikia ndoto zetu, tukasimama, tukafanya mambo, tukaleta impact katika jamii.
Mm. Mm.
Wale waliotukatia tamaa huwa wanashangaa, hawaamini. Kwa hiyo kwa sababu hawaamini, ndipo sasa wanafanyaje? Wanaamua kutupa majina mapya sasa, kwamba huyu dogo haiwezekani leo tu amekuwa hivi,
Mm. Kapita njia ya fulani.
kapita njia fulani. Unaelewa vizuri?
Mm.
Mimi sasa hivi ukiangalia orodha, karibia media zote zinataka kufanya interview na mimi. Unaelewa vizuri? Kwa nini anaitwa? Wao wanataka wakalipe hela ili warushe vipindi, mimi naitwa.
Unaona vizuri, anatumia njia gani? Mbona klipu zake zinatembea? Mbona watu wanampost hivi? Kumbe wakati wa Mungu ukifika, hata shetani anakaa pembeni.
Mm.
Narudia tena hii jumbe nimeipenda sana. Wakati wa Mungu ukifika, hata shetani anakaa pembeni. Bwana mruhusuni apite, wakati wake umefika. Kwa hiyo wanaamua kutupa majina mabaya kwa sababu walitukatia tamaa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa sababu kama wanaamini kwamba ni ushetani, basi na wao wajiunge. Mimi wanaambiaga hivyo, na wewe jiunge.
Mm.
Nenda kajiunge kama ni rahisi hivyo ambavyo watu wanafikiria.
Mm.
Hakuna kitu ambacho tutakifanya hapa duniani watu waridhie. Ukioa mke mzuri kabahatisha. Sisi hatujasoma, tukifanikiwa oh, atakuwa ameroga. Unaona bwana, ukijenga nyumba kajengaje? Ukinunua kagari kako Mungu amekubariki, kapata wapi gari? Kadanga huyo, malaya huyo. So hakuna tutachokifanya sisi watoto wa kimaskini tukapanda juu, watu wa kawaida wakatuona sisi labda tumefanyaje, tunastahili. Na hii ndiyo inayosababisha watu wengi kuaibika duniani kwa sababu wanawakatia watu tamaa. Na mimi nina msemo wangu nasema, asiyefaa leo atafaa kesho.
Mm.
Wako wengine wanatuangalia hapo na maisha magumu sana, hawana tumaini la kesho, hawajui kesho itakuwaje. Lakini Mungu yupo, one day atakuja kuwasimamisha. Alafu utashangaa wanakuja kupewa majina tena mapya. Bwana huyu karoga, haiwezekani ajenge, mtoto mdogo huyu, mbona hajasoma, mbona hana degree? Mfumo wa Mungu wa kumsaidia mtu hautokani na degree. Mfumo wa Mungu wa kumsaidia mtu hautokani na connection. Mfumo wa Mungu kumsaidia mtu hautokani na connection. Mfumo wa Mungu kumsaidia mtu hautokani na elimu. Mfumo wa Mungu kumsaidia mtu hautokani na kwamba mtoto labda ndugu zake ili wako serikalini. Hapana, mfumo wa Mungu ukifika wakati wa Mungu.
Mm.
Unajua Ibrahim aliishi hapa duniani mpaka miaka 100 hana mtoto.
Mm.
Alafu akaomba dua zote na hakupata mtoto, lakini wakati wa Mungu ulipofika, Ibrahimu hakutakiwa kukatika sana viuno ili ampate mtoto.
Mm.
Mtoto alikuja kwa Ibrahimu. Kwa wakati wa Mungu ni sahihi na upo tu, na kila mwanadamu chini ya dunia ana wakati wa Mungu. Kwa hiyo wanatukatia tamaa, tukifanikiwa wanatuita majina mapya.
Mm. Okay. Lakini unaumia kiasi gani?
Mimi nishakuwa nguli sasa hivi.
Kwamba labda kuna namna fulani wewe unaumia sana, unakaa unamwambia labda mama mchungaji, mbona mambo yanakuwa hivi?
Hapa. Hapana, mimi sasa hivi kidogo nishakuwa nguli.
Mm.
Naelewa nikisema nguli yani nishakuwa sugu, yani hakuna neno litakaloniteteresha yani kwa si unajua unakomaa.
Okay. Mm.
Ni sawa sawa na mwanamke kila siku namtukana, malaya wewe, ufai wewe, nimekuoa tu kwa sababu hakuna utakuwa umeniroga wewe, kwenu hamjasoma, huna akili wewe, toka ulivyokuja kwenye maisha yangu nimefilisika.
Mm.
Kila siku unavyompa neno mwanamke unafanyaje?
Mm.
Unaweka doa kwenye moyo wake, unaweka doa kwenye moyo wake, unaweka doa kwenye moyo wake.
Mm.
Mwisho wa siku moyo unafanyaje? Unakuwa mweusi wote. Yaani anakuwa sugu. Akishakuwa sugu, anakuwa hana upendo na wewe.
Mm.
Ila anaishi tu na wewe kwa sababu kuna watoto, anaishi na wewe kwa sababu pakwenda hana, labda wewe ndio una kazi, unaenda posta unarudi. Anaishi na wewe kwa sababu hataki kujifedhesha kwenye jamii, aonekane kwamba ameachika, lakini ule upendo na wewe unakuwa haupo.
Mm.
Kwa hiyo inafika hatua katika maisha kwenye kila engo inafika hatua unakomaa.
Okay.
Mwanzoni inasumbua, lakini inafika hatua unakomaa tu.
Okay. Lakini mama mchungaji anasemaje anapoona comment kama hizo, Prophet IPM unatukanwa mtandaoni, unashambuliwa sana, unaambia bwana wewe sio mtumishi wa kweli kabisa. Mama mchungaji comment yake huwa ni ipi kwako?
Ano, mwanzoni ilikuwa inamsumbua, lakini ni kuna vitu fulani nilimfundisha vigumu kidogo.
Mm.
Vigumu kabisa. Nilimfundisha somo linaitwa Terrific and Moving Leaders.
Mm.
Ni somo moja kidogo ukifundishwa hilo Terrific and Moving Leaders ni moja ya somo moja very critical.
Mm.
Ukimfundisha mtu hilo miezi 3, miezi 6 hivi, kuna namna ya akili yake ambavyo inakuwa tofauti, namna ya kupokea mambo, kiongozi ni nani.
Okay.
Unatakiwa ujue unawaongoza watu wanaokukubali na watu wasiokukubali.
Mm.
Yaani sawa sawa unaposti kitu alafu nataka comment zote watu waseme amen.
Mm.
Hapana. Atakuja tu mtu hili nalo misikio, unaelewa vizuri. Sio unaangalia, unajikagua kweli misikio mikubwa kweli unayo. Lakini kwa nini kaisema sasa hivi sikio yangu? Hii nalo bichwa, unaangalia kweli bichwa kubwa unalo. Lakini sasa kalisema la nini? Sasa unapokuwa leader you see, ndugu mwandishi wa habari usicheke, ndo mambo hayo. Unapokuwa kiongozi yani udhaifu mkubwa wa viongozi ni kutojua kwamba unapokuwa kiongozi unaongoza watu aina hizi tatu.
Mm. Tatu.
Aina ya kwanza ni watu wanaokukubali.
Mm.
Aina ya pili ni watu ambao hawakukubali. Alafu aina ya tatu ni watu ambao hawakujui. Yaani kuna mtu amjui Samia, unajua. Yaani yeye yupo tu. Nikisema yani hakujui maana yake yani hana mpango wa kufuatilia, yani yeye yupo tu, yani anapambana na maisha yake. Yani hakupendi, hakuchukii, lakini yupo tu.
Mm.
Sasa ukiwa kiongozi lazima ujue kwamba kuna watu wa aina hiyo.
Mm.
Wako watakaonipenda, wako watakaonichukia na wako ambao hawatakuwa na mpango na mimi.
Mm.
Kwa hiyo ukitaka kulazimisha sasa kupendwa na watu wote, hapo unaharibu principle ya nini?
Mm.
Ya uongozi. Kwa hiyo unamfundisha vitu kama hivyo, unamueleza, unamwambia pia watu hawa tunaowafundisha ni watu ambao washadanganywa sana, unaelewa vizuri, washaona uongo sana wa kanisa na nini.
Okay.
Kwa hiyo leo hii unapoibuka pia mchungaji kama mimi kijana hivi, unaona bwana, japo ndo naenda kukatakata kamba, lakini huyu naye katoka wapi? Unajua zile wale wale.
Wale wale.
Lakini anapokusikiliza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka, mbona jamaa kama anaongea pointi, unaelewa vizuri.
Mm.
Sasa mimi naangalia hata takwimu za matusi kule Facebook. Miaka 6 iliyopita baba, watu walikuwa wanatukana hadi mama mzazi kule. Mtu anatukana mpaka mama mzazi, yani mpaka unashtuka, huyu jamaa ogope hata serikali. Sababu mtu akikutukana vile tu si ukicrop ile ukawapelekea pale cyber anapata shida huyo.
Ni kweli.
Lakini sasa ni kiongozi, unatakiwa ukubali.
Ni kweli kabisa.
Lakini siku zinavyozidi kwenda unashangaa yule yule aliyekutukana jana mama mzazi, leo anakuambia leo kidogo umeongea point. Kuna mmoja aliongea akasema saa mbovu kuna wakati nasema kweli. Kaona yaani ananiita mimi saa mbovu. Lakini huwezi kuamini leo ni mshirika wangu.
Yupo.
Yupo kanisani.
Alikuita saa mbovu.
Aliniita saa mbovu na akakiri kanisani kwamba mzee, mimi kabla sijawa mshirika wako naomba kwanza nitubu dhambi hii na inanitesa. Kaambia dhambi gani umefanya? Akashika maiki akaongea pale.
Mm.
Ilikuwa ibada ya Ijumaa. Bwana mzee, bwana mimi nilikuita saa mbovu. Saa mbovu kuna wakati nafanyaje? Inasema kweli. Kwa hiyo mtu anaweza akakutukana leo kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Kesho akafanyaje? Akakuelewa vizuri. Kwa tuwape watu muda, tuwape watu muda tu, watabadilika tu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa kiongozi lazima uwe na uvumilivu wa aina hiyo.
Mm. Okay, sawa sawa.
Yes.
Point kubwa sana.